Hatimaye ex mume wa mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja, John Matuka, ameamua kutia neno juu ya kile ambacho kinaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii kumhusu aliyekuwa mkewe Martha Mwaipaja pamoja na mdogo wake Beatrice Mwaipaja. Hii ni baada ya mtoto wa Martha Mwaipaja, Joan Mwaipaja, kufunguka kwamba mama yake mdogo Beatrice Mwaipaja ni mtu mbaya sana na hafai kuwa karibu na mama yake kwa sababu amewahi kumtendea mama yake makosa mengi sana ikiwemo kuchepuka na aliyekuwa mume wake huyo hapa John Matuka. Sasa John Matuka ameamua na yeye pia kutoa ya moyoni kupitia ukurasa wake wa Facebook. Kupitia Facebook account ya John K Matuka ameandika ujumbe mrefu sana na mzito usomao hivi: silii huzuni bali furaha, Beatrice kaokoka. Nilipambana na hiyo miungu nikaishia kugombana na Beatrice, alitweta na kurudi kwao. Nikapambana na dada yake kwa kutothamini wazazi wake na wakubwa kanisani, nikaishia kutukanwa na mama yangu akapigwa mawe na aliyekuwa mkwewe. Kocha wake Christina Shusho akatupigia magoti tufute kesi polisi stakishari. Sudi wa Ubuyu aliripoti. Na vile mnasikia vikitokea DRC na huyo mnaisema mwanae bado vitadhihirika. Madam Beatrice kaishaamua kuwa huru, naye achague uhuru. Najua kale kabinti kamempiga mkwara kuwa akimuacha atamwaga mtama kwa kuku wengi, lakini ni bora upige goti kuliko kuishi umeinama na kuonea huruma, maana hata mtoto wetu amekuwa kwako kama wakambo na huyo ndio kakuniga. Beatrice, usiogope, niko tayari kukusapoti kwa chochote. Wewe ni ndugu yangu kabisa. I love you so much. Usiogope kusema ukweli kama ulivyoniambia hadi tukagombanaga kuwa zile picha pale sebleni kwenu mkiona Bush wa Marekani ni Yesu, Maalim Seif na Mrema kuwa ndio manabii wa mwisho, Musa na Elia waliotajwa kwa Biblia, na ndiyo sababu mlikuwa mkiimba hamsemi Yesu ila Baba. Dada yako Yesu alianza kumtaja kwangu. I love you so much. Watu hawajui kama mimi nilikuja kwa familia yenu kama mkombozi, ila yamepita hayo, kwamba mara ya kwanza nimeposti kwa media sababu ulinipenda na ukaniheshimu kuliko dada yako, ila ulikuwa mtumwa aliyeaminishwa kuwa mkuu. Nakumbuka hata lile daraja uliloniambia nikirudi Tanzania nitakuja kwa hiyo madhabahu kutoa sadaka ya shukrani. Ole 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 wake atakayemnyooshea kidole Beatrice, upanga wa Bwana utampitia. Huo ndo ujumbe ambao ameuchapisha aliyekuwa mume wa mtumishi wa Mungu mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja kupitia ukurasa wake wa Facebook. Nadhani kwa wale wenye akili ndefu mtakuwa mmemuelewa kile ambacho anakimaanisha, lakini yeye anaonesha kusimama kwa 100% na shemeji yake aliyekuwa shemeji yake Beatrice, ambaye kwa mujibu wa mtoto wa Martha Mwaipaja anadai kwamba babake huyu John Matuka alichepuka na mamake mdogo huyu Beatrice Mwaipaja kipindi bado yuko na mama yake, na hiyo ilileta ugomvi na ikasababisha hadi ndoa hiyo kufa. Naona John hapa, John Mwaipaja mtoto wa Martha Mwaipaja, ameandika ujumbe mwingine kupitia Instagram page yake baada tu ya baba yake kuandika hivi kwenye Facebook. Yeye ameandika, yani huoni aibu kutaka mali za dada yako? Naona ex wako amekutetea huko ambaye ni shemeji yako, naona mnapendana kweli, ingekuwa vizuri mkashirikiane, maana vita ni nzito sana hii. Ex wako ambaye ni shemeji yako naona kajibu mashambulizi kwangu kukutetea, huoni hata aibu eti mnasema bado mnapendana? Aliandika hivyo. So ni hayo ndio yanaendelea. Mimi nikuombe subscribe YouTube channel yetu kama bado, lakini pia usisahau kufollow kupitia mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Tuambie pia kwenye sakata hili wewe uko upande gani? Uko upande wa Martha Mwaipaja au uko upande wa Beatrice Mwaipaja au umesimama na nani?